Mimi Abdul Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, nikiwa na katibu idara ya vyuo vikuu ngome ya vijana ACT Wazalendo. Leo tumewaita hapa ngome ya vijana ACT Wazalendo kwa sababu kuna jambo mahususi tunataka kuzungumza na nyie. Jambo hili linahusu ustawi wa maisha ya mkulima. Jambo hili linahusu tasnia ya zao la korosho. Hivyo ngome ya vijana ACT Wazalendo tuna mapendekezo mahususi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Awaonee huruma wakulima wa korosho. Wakulima wa korosho wanateseka sana. Tasnia ya korosho ina changamoto kubwa sana. Pendekezo letu la kwanza ambalo tunapenda tumwambie Mheshimiwa Rais, moja, serikali itengue maamuzi yake ya kulazimisha wanunuzi wa korosho kusafirishia korosho kupitia bandari ya Mtwara. Jambo hili linaongeza gharama kubwa sana kwa wanunuzi. Jambo hili limevunjisha moyo sana wanunuzi. Jambo hili limefanya wanunuzi warudi nyuma kwa sababu ni gharama kubwa sana kuja kuchukua meli bandari ya Dar es Salaam kuipeleka bandari ya Mtwara. Bandari ya Mtwara hakuna meli. Mwanzo ilikuwa ni rahisi tu, wanakuja Dar es Salaam wanatumia bandari ya Dar es Salaam kusafirisha korosho zao kwa sababu kuna meli ambazo ziko empty, zimeshusha mzigo, zinakaribia kurudi. Mheshimiwa Rais alione hili. Maamuzi yaliyofanywa kutumia bandari ya Mtwara hayakuwa maamuzi sahihi. Bandari ya Mtwara inahitaji mikakati madhubuti ili kuweza kuongeza biashara, meli kufanya kazi, sio kupitia korosho. Hili ni jambo ambalo limeharibu sana tasnia ya korosho mwaka huu na linafanya wanunuzi kutumia gharama kubwa na hivyo kuathiri bei ya mkulima. Mheshimiwa Rais alione hili. Lakini pili, tunaishauri serikali, tunamshauri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali irejeshe fedha za export levy kwa wakulima. Huu mwaka, huu msimu ni wa kwanza kwa Rais Samia. Tangu Rais Samia aingie madarakani, huu ndio msimu wa kwanza wa korosho kwake yeye akiwa kama rais. Hapaswi kuendelea kufumbia macho tasnia ya korosho kuendelea kuporomoka. Hatua madhubuti zichukuliwe kuwaokoa wakulima. Fedha ambayo huyu ya export levy ni kwa niaba ya kuendeleza zao la korosho. Serikali imechukua 100% yote na haijulikani fedha hiyo inakwenda wapi. Fedha hamna hata senti inayorudi kwa mkulima. 2018 serikali kulikuwa na akaunti karibuni zaidi ya bilioni 200. Serikali imechukua zote. 2019 serikali imechukua zote. 2020 serikali imechukua zote. 2021 serikali imechukua export levy 100% zote, na haijulikani export levy ipo wapi na inarudije kwa mkulima. Mkulima anakatwa fedha kwa niaba ya usimamizi wa zao la korosho kupitia bodi ya korosho, anakatwa mkulima wakati export levy ndio ilikuwa inahudumia. Mkulima anakatwa tozo ya kuweza kuendeleza chuo cha mazao ya korosho wakati export levy ndio ilikuwa inahudumia. Ni mambo ambayo Rais Samia anapaswa kuyapatia ufumbuzi. Basi katika msimu huu basi apange safari aende Lindi huko, aende kusini huko, aende Mtwara huko, kuangalia namna gani wakulima wanalia kwa bei ndogo ya korosho ambayo automatic kwa 70% imesababishwa na serikali. Lakini kama serikali ikiona kuna ugumu kurejesha fedha za export levy kusaidia kuendeleza zao la korosho, basi serikali iondoe hii export levy kwa kipindi cha miaka kadhaa ili zao la korosho lirudi katika nafasi yake, liwe stabilized.
Kwa ushauri wetu ni kwamba serikali iweke namna bora ya kudhibiti tozo holela dhidi ya mkulima. Maana mtu anaweza akaamka asubuhi tu akasema wakulima AMCOS fulani mnatakiwa mtoe tozo kiasi kadhaa, wakulima AMCOS fulani mnatakiwa mkatwe shilingi kiasi kadhaa cha ushuru. Haiwezekani, na hamna mtu anayedhibiti, hamna mtu anayeliona hilo, hamna mtu anayepima hiyo tozo kama ina mantiki ama haina mantiki. Tozo zingine huku ni za kuibia tu wakulima, kwa sababu wao unatoa ushuru wa kata, sijui tozo ya kata, unatoa tena tozo ya elimu, unatoa tena tozo kunaenda kwa halmashauri. Kitu kimoja ni kuendelea kumfukarisha mkulima. Kwa nini zao la korosho ndio liwe na tozo lukuki? Ni watu wanataka tu kula kupitia zao la korosho na wakulima hawanufaiki chochote. Mimi namuomba Rais Samia, ni msimu wake wa kwanza wa zao la korosho tangu aingie madarakani kama rais. Tunamuomba aonee huruma wakulima wa korosho. Katika tasnia ya korosho kuna changamoto lukuki ambazo zinapaswa zipatiwe ufumbuzi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.